Uko vizuri?
Salama, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu niko vizuri sana.
Umemuona mnyama?
Nimemuona na nimefurahi sana.
Unajisikiaje kumuona mnyama ndani ya Chuga?
Nimefurahi sana, nimeweka historia kwenye kumbukumbu yangu ya kushangilia Simba.
Kwenye mkoa wako.
Kwanza nimekuja na kanga ya 93 wakati Simba anacheza mechi na Stella Atwa. Hii kanga nilinunua shilingi 2500, 93, Simba akicheza na Stella Atwa, taifa kubwa.
2500.
Kwa hiyo nimefurahi sana leo, nimevaa kanga yangu, nimekuja kuipokea timu yangu pendwa katika moyo wangu.
Umeitunza mpaka leo hii.
Mpaka kesho kutwa tena ni sana na naitunza kuliko.
Mapenzi makubwa haya.
Yaani bora ni mimi ninyeshewe na mvua kuliko ikanga inyeshewe na mvua. Kabisa. Kabisa.
Mchezaji gani ambaye umefurahi kumuona leo?
Mchezaji nimefurahi kumuona.
Ulikuwa unatamani, yani ulikuwa unatamani kumuona kweli kweli live.
Diroko. Yaani mimi ni mama Kichuya, nilikuwa nampenda sana Kichuya.
Mama Kichuya.
Lakini sasa hivi atanisamee. Nimepata mtoto mwingine Diroko.
Diroko. Twende kazi.
Beki la Tanzania.
Hakuna kama yeye.
Hakuna.
Acha bana mama, una uhakika?
Hakuna. Yaani ukimuona yeye, tema mate chini.
Tema mate chini.
Tema mate chini.
Kwa hiyo umefurahi kumuona.
Nimefurahi sana na nampenda sana.
Umepiga naye picha.
Na picha naye.
Umepiga naye picha.
Nimepiga naye picha.
Bwana, mapenzi makubwa. Kaka, uko vizuri?
Sana.
Niko vizuri, namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Uko vyema kabisa.
Niko vyema sister yangu.
Hatimaye mnyama anakaa siku 9 mkoa wa Arusha.
Yaani tena siku 9 ni chache, tunatamani angekaa hata mwaka mzima kwa sababu ana Arusha na Simba ni damu damu, na tunaamini kwamba Simba ni Arusha na Arusha ni Simba.
Arusha ni Simba.
Nadhani unaona watu wote hapa wameamua kuacha shughuli zao, wameamua kuacha kazi zao kwa ajili ya kuja kuipokea timu yao, kwa support, wawaone wachezaji wao, wawape hamasa wachezaji wao ili wajue nyuma wana deni la wana Simba ambao wanawasubiria. Kwa hiyo hata wakiona hivi nadhani watapambana, watafanya kila kitu kwa ajili ya wana Simba walivyowaona hivi. Nadhani wachezaji hawatatuangusha jinsi tulivyoacha kazi kuwafuata kuja kuwasapoti. Nadhani na wao jasho lao watalitoa kwa ajili ya wanasimba wafurahi.
Ya wanasimba.
Kwa kweli mimi napenda kuwashukuru wanasimba wenzangu walioacha shughuli zao, tukajitokeza wote kwa pamoja kuja kuipokea timu yetu. Tumeenda Kia asubuhi, tumeamka kama saa 11, tukaenda tukarudi mjini, tukaleta mpaka hapa, tukarudi mjini, tukaenda kutulia. Sasa hivi tumeenda hapo Kisongo, tumewapokea wachezaji wetu. Kweli kwa hilo tumeenjoy kila kitu, tumeenjoy kila kitu kimeenda vizuri, na mpaka sasa hivi tunazidi kumshukuru Mungu, kila kitu kimeenda vizuri, wachezaji wetu wanapumzika, wako hapa. Tunawaambia TRA, Dodoma Jiji, Fountain Gate, hizo pointi watu waachie. Yaani kwa sasa hivi kwa kweli hatuna mjadala tena, na tunaomba kama ikiwezekana mechi zote tatu wampe Arajiga aje Arusha, tuna jambo naye.
Arajiga tena.
Yaani kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji.
Jambo gani na Arajiga?
Yaani kama inawezekana bodi ya ligi watupangie Arajiga aje tena kwenye hizi mechi, tuna jambo naye, tunamhitaji sana kwa sababu vitu wanavyotufanyia ni vitu vingi sana.